Unisikii nawaambia mabosi, jamani nini na wadada ni na nini? Kwa nini? Kwa sababu wale wadada wanaoenda kazini, na kwa sababu nawapika vizuri, nawahamasisha, na wamotivate, na wakochi vizuri, wakienda kule wale ndio mabalozi wanatuletea wateja wengi sana. Wengi sana. Ndio maana sisi hatutaki kukurupuka kupanga wadada. Tunataka wadada tukikupanga mahali unatuletea wateja wengi mno. Lakini unafanyika baraka kwenye familia na wewe Mungu atakubariki kwa sababu umetoa huduma nzuri. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo sasa huo ndio ugomvi tu uliobaki, lakini ule zamani nilikuwa najulikana kama tapeli. Hana lolote, ana tapeli, sijui dada kaja tu kaondoka. Siku hizi dada ukiondoka, bosi anapewa dada mwingine. Hakuna ugomvi. Why? Kwa sababu dhamana yako ipo, si ndio? Na wewe unakuwa hujatutumia kituo bure bure. Kwa nini ututumie tu bure? Hapana. Kimaisha ni gharama. Kila kitu ni gharama. Sisi tumekurahisishia kabisa, hautulipi. Lakini mwaka mmoja commitment, fanya kazi na sisi, hakuna ugomvi. Kwa hiyo hiyo imetupunguzia sana sana sana, na namshukuru Mungu. Kwa hiyo huo utaratibu ndugu zangu ndio huo tunaokwenda nao. Sasa kwa yule ambaye anataka kukatia mkataba, ndugu yangu, we tulipe tu, hakuna shida. Kwa sababu ulivyokuja ulikubali, tunafanya kazi. Umekata tamaa katikati, mimi usiniambie ni changamoto. Changamoto zipo. Changamoto zipo. Hakuna kitu ambacho, yani hakuna kazi utafanya haina changamoto. Hata sisi hapa kudili na nyie kila siku nataka niwahakikishie ni changamoto. Lakini kwa sababu tunajua ni kazi, tunafanya. Kila siku tuko tayari kupokea watu ambao hatuwajui, wametoka si wapi. Tupige simu kwenye ndugu zenu, tunapiga tupigi. Tunawapokea kirahisi. Mkija na barua zenu zisizoeleweka mnaingia hapa ndani. Haya, muingie. Sasa unafikiri hiyo ni kazi rahisi? Umpigie mjumbe umwambie nataka kujua hii nyumba unaijua? Huyu mtu katoka kwenye huo mtaa, huo mtaa upo? Hiyo nyumba ipo? Ndugu zake hawa kweli wanajulikana? Wewe unafikiri ni kazi ndogo? Sio kazi ndogo, ni changamoto, ni kazi. Na Mungu kitu alichompa mwanadamu ni kazi. Wanawake wengi wanaoteseka kwenye hii dunia ni wale ambao wamechagua kazi ambayo actually ni ngumu, wao nafikiri ni rahisi. Kukaa tu na kusubiri bwana akuwekee kodi ya meza. Wakati kuna wanawake huko akina Samia, akina Tulia, wajasiriamali wakubwa wanatengeneza mabilioni. Kwa nini wewe usitengeneze? Yaani kwa nini wewe uwe mwanamke wa kuachia 2000 mezani? Nguvu zako na akili zako zote Mungu alizokupa ndio unaishia kusubiria 2000 ya mwanaume. Na bado akija akudunde, akuchiti, akuone takataka, akutukane matusi yote wewe na ukoo wako wote. Hayo ni maisha ya namna gani? Lakini kwa ajili ya upumbavu wako, ndio maana neno linasema watu wangu wanaangamizwa wakosa nini? Na kwa kuwa maarifa umeyakataa, na neno linasema yani na Mungu atakukataa wewe na kizazi chako. Manake watoto wako wanavyokuwa wanakuona wewe ni limama tu umekaa nyumbani unasubiri kodi ya meza, yule mtoto naye unamfundisha nini? Si maisha hayo hayo. Na yeye tena watoto wake watawafundisha yale yale. Ndio maana anasema na yeye atakukataa wewe na kizazi chako cha ngapi sijui. Sawa jamani? Kwa mimi naomba hapa tupambane. Nawaomba tupambane, kama mmeshakuja kwenye mradi wetu, twendeni tukatimize ndoto zetu. Kila mtu amekuja na ndoto zake, kila mtu anataka kufanikiwa, na Mungu wetu ametuahidi atatubariki kwenye kazi za mikono yetu. Sio tukakae tu mtaani, kazi. Sasa kazi ndio hizi. Ukikutana na changamoto, maanake kuna somo unatakiwa ujifunze kwenye changamoto. Mimi maisha yangu yote ni changamoto zangu. Nilikuwa dada wa kazi, sasa hivi na kituo cha dada wa kazi. Sijakubali kwamba kwa sababu nilikutana na hii changamoto basi kwangu iwe ndio inferior. No. Nimeigeuza imekuwa kwangu ni power. I own my company, organization, nahusu na wadada wa kazi. Why? Kwa sababu na mimi nilikuwa dada wa kazi. Mimi sasa hivi ni kocha mzuri sana wa ndoa. Nina divorce 2. Kwa hiyo sasa hivi mtu ambaye anatafuta talaka mimi naweza kumfundisha vizuri wapi uingilie, wapi utokee, wapi upate talaka, achana na mjinga mjinga ambaye anakusumbua. Why? Kwa sababu nimetumia, yani sio oh, umeachika umeachika. Wanawake wanaogopa kuachika kwa sababu watasemwa au watachekwa. Sasa mimi kuondoka kwenye ndoa si kwangu mimi ni moja ya somo na uwezo wa kuwafundisha wasichana na wanawake kwamba kwenye ndoa za ukatili usikae, kwenye ndoa za manyanyaso usikae. Hakuna kaburi lililoandikwa huyu aliachika, huyu ni mtalaka. Wala huko mbinguni hakuna, hatuendi kwa sababu hatuendi mume na mke. Yesu alisema mkisha kufa hakuna mume na mke huko. Kasomeni vizuri neno la Mungu. Au upo? Kwa hiyo usibaki unapambana na mtu ambaye anakuumiza na kukuletea stress kwa sababu unaogopa kuachika. Hapana. Kwa sababu mwanaume yeyote ambaye anajitambua, anajielewa, yeye atahakikisha nyumba yake imesimama. Mwanaume ni foundation. Foundation ikiwa mbovu, nyumba itadondoka tu. Mungu alimuumba mwanaume wa kwanza kwa sababu yeye ni msingi. Na nyumba haijengwi kutokea juu, nyumba inajengwa kutokea wapi? Chini. Kwa hiyo kama mwanaume ni legelege, ajielewe, ajitambui, nyumba hiyo itadondoka tu. Na ikidondoka wewe usijilaumu, wewe ni matofali, wewe ni huku juu.
Kwa hiyo kama msingi haukuwa vizuri wewe ufanyeje? Nenda utakutana na msingi mwingine imara na shughuli zitaendelea kama kawaida. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi nikija kwenye ndoa pia na madarasa yamenyooka vizuri sana. Hata siku moja usikubali story, kitu chochote unachokutana nacho kwenye maisha, ndio pointi yangu. Chochote unachokutana nacho kwenye maisha yako. Sijui nilienda mahali nikakutana na sijui na mwanaume akawa ananitaka sijui nini. Maana yake una kitu cha kumwambia binti kwamba usiuze utu wako kwa sababu ya shida zako. Hata kama anaenda kufanya kazi ya nyumbani, unakutana na mtu anataka kutumia udhaifu wako wa kwamba kwa sababu nimekuja kufanya kazi, anachukulia huyu si maskini ana njaa, nitamrubuni. Wewe una story na unakuwa na conviction kwa sababu ile story inakuhusu. Yaani unaimiliki. Unajua mtu ambaye hajakutana na hiyo ni rahisi kusema tu, lakini wewe uliyeiishi ukaipitia, ukasema huyu aliniwekea vishawishi vyote lakini niviruka. Kwa hiyo unapoongea na binti, unapoongea na mwanamke, unamshauri kwa conviction, na ile inakuwa ndio power yako, na hiyo ndio inakuwa story yako, na hiyo ndio inakuwa biashara yako. Kwa hiyo anything unakutana nacho, yani own that. Miliki, usiiache iende, usijiweke kama victim. Wewe itumie kama ngazi ya kupandia. So anyway, I hope mmenielewa.
Gea nimepanda.
Maana nimepanda mbegu kwa sababu hiyo ndo kazi yangu. Kazi yangu sasa hivi jamani sio kupika wala kufua. Sawa? Kazi yangu sasa hivi ni kuongeza maarifa. Maana neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa wakosa nini? Mimi nimesema hayo maarifa ndio nitakula nayo sahani moja. Na kweli mkinisikiliza nina maarifa sina? Ninayo sina? Nayatafuta, sikuzaliwa nayo. Na wewe ukitafuta maarifa una uwezo wa kuyapata. Tafuta maarifa katika eneo lako. Kama wewe unasema mimi ndoto yangu ni kuja kumiliki hoteli, basi jikite huko kwenye mambo ya hoteli. Kama ni kupika, kama ni usafi, kama ni nini, kila kitu yani kinachohusu na nini hoteli. Kwa hiyo inategemea unataka kuja kufanya nini. Jikite pale, ongeza maarifa. Kwa hiyo mimi sasa hivi ni kutafuta maarifa, kwa sababu mimi kazi yangu, biashara yangu ni kuwatoa wanawake kwenye ukandamizaji, kuwatoa wanawake kwenye umaskini. Kwa hiyo ndio maana maarifa ninayotafuta ni yale yanayohusiana na namna mwanamke anaweza kujikomboa. Ndio maana kuna hii Wadada Center. Manake ni mtu anakuja anaanza hatua kwa ajili ya kwenda kwenye malengo yake. Sawa eh? Kwa hiyo natumia akili na mdomo. Ukiona nimeweka kucha ndefu kama hiyo usije ukaiga. Utapasuka msamba. Upo. Mimi sasa hivi kucha hazifanyi kazi kwa sababu sifui. Muda sina. Sasa hivi najifunza sana. Nikipita kwenye mitandao naenda kutafuta nini? Maarifa. Na hapa unasikia nanyoosha vizuri eh? Na wakati naanza nilikuwa siwezi kuongea maneno mawili. Lakini sasa hivi naongea mpaka naongea tena. Lakini naongea vitu vinavyowapa watu yani nikiongea yani nakupa maisha, si ndio eh? Unajisikia kuhamasika, unajisikia kunyanyuka. I speak life in Jesus name.